Uadilifu, uzalendo umetajwa kuwa ndio msingi mkubwa wa uwajibikaji katika shughuli za kimaendeleo, hususan kwa taifa ambalo linahitaji kuwa na dira ya maendeleo kwa wananchi wake. Hayo yamebainishwa katika kongamano la saba la usimamizi katika manunuzi ya umma, ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Selemani Jafo amesema endapo vitu hivyo vitakosekana katika manunuzi ya umma, yanaweza kutoa mwanya kwa watendaji wa sekta za umma na binafsi kutumia fedha za serikali kujinufaisha.
Kama kuna kosa usimamizi mzuri na kufuata taratibu, sheria na kanuni, inawezekana hata kama tukifanya uwekezaji wa fedha kiasi gani, lakini pale inapobainika hakuna usimamizi mzuri katika sehemu ya manunuzi, na hii sio katika development budget peke yake, hata katika recurrent expenditure ambayo nafahamu kwamba huko kuna manunuzi mengine yanafanyika, endapo manunuzi yasipofanyika kwa kufuata utaratibu, maana yake inaweza likawa ni janga kubwa sana kwa taifa.
Sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011 inaipa mamlaka ya udhibiti wa manunuzi ya umma PPRA kukusanya mapato kutokana na huduma za matangazo ya zabuni na pia mafunzo kwa taasisi nunuzi, ingawa bado kuna changamoto kwenye eneo la mapato, ikiwemo kwenye taasisi hizo kutolipa gharama za matangazo baada ya kutangaziwa.
Kama maafisa masuhuri na bodi za wakurugenzi zisipojielekeza vizuri katika swala zima la kusimamia utaratibu mzuri wa manunuzi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, juhudi yote inayofanywa na Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya tano inawezekana isipate mafanikio yale yanayokusudiwa.
Pamoja na changamoto hizo, kaimu mwenyekiti wa bodi ya PPRA Profesa Sufiani Bukurura amesema bado mamlaka hiyo itaendelea kusimamia misingi yake ya utendaji ili kuhakikisha wanafikia lengo la kitaifa.
Nachukua nafasi hii kuziomba na kuzikumbusha bodi za wakurugenzi na maafisa masuuli wote kuhakikisha kuwa wanatoa ushirikiano unaotakiwa kwa PPRA kulingana na matakwa ya sheria.
Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Kwanza TV.